Je, we ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Mambo vipi everybody, mwanaume kazini ndani ya Kaskazinimix. Ni leo tena siku njema kabisa nikiwa na mtu wangu mbaya kabisa wa kuitwa DOCHI Flava. Nadhani nikimzungumzia DOCHI Flava watu mnajua flavor zake. Leo naenda kupiga naye mastori mengi zaidi na atatueleza mengi zaidi yanayomhusu muziki wake, maisha yake na kila kitu. Mimi na wewe pamoja twende kwa DOCHI Flava. DOCHI, mambo vipi mzee?
Bana, poa poa, mambo vipi mkali?
Ya, shwari sana, umetisha sana mzee.
Umetisha sana.
Umetisha sana.
Umetisha na nini sasa?
Ndinga kali kama hili mzee.
Ah, manika tunaazima haya baba.
Bwana DOCHI, mambo vipi mzee?
Eh bana, poa ndugu yangu, mambo nashukuru.
Za mihangaiko show da kweli aisee.
Nashukuru Mungu kaka. Mungu anasaidia. Yeah.
DOCHI umekuwa kimya sana mzee baba, vipi?
Ah, kimya kutokana na sababu tu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, ndio maana naona kimya.
Ndio, labda kuna plani gani zinaendelea mzee baba?
Ah, plani sasa hivi uongo. Kwa hiyo watu wasubiri tu, kama kutoka kuna plani watasikia, wataona.
Ya DOCHI, ngoma yako inaishi mpaka leo hii. Je, unaweza ukatuambia ni kitu gani ulikifanya kwenye ile ngoma mpaka this time inaendelea kuloud
Mazungu anasema creativity. Si ndio?
creativity?
Yeah, yani
Ulifanya kitu ambacho kahisi ndani ya miaka 20 au 30 kitaishi.
sikusema miaka 20, kila mimi ni mziki mzuri unaishi maisha yote duniani. Yaani kwa mfano mzuri kama mfano ngoma ya Bob inaitwaje? Ngoma ya Bob Marley inaitwaje hii?
Ngoma za Bob Marley ziko nyingi sana.
Au za Bob Marley nyingi umeona zinaishi mpaka leo. Kwa hiyo mziki mzuri unaishi, na mimi nilifanya kitu kizuri, ndio maana hata ALIKIBA mwenyewe alikubali kufanya collab na mimi kwa sababu kuona kwanza mimi nimpelekea ngoma, akaona bana hii kazi. Kuna msanii na mimi labda nimwambie solo artist labda kama mimi, yani wasanii wadogo wadogo wanahangaika kama mimi. Ukiwa na ngoma yako kali ukampelekea msanii mkubwa akasikiza, rahisi rahisi kufanya collab na wewe.
Kwa hiyo unataka kutuambia DOCHI ile ngoma ALIKIBA hakukuchaji kitu chochote?
Hakunichaji brother yangu.
Sawa sawa, tulikuwa tunaona kuna watu unawataja katika nyimbo zako, sitaki kuwazungumzia, nilikuwa nawasikia unawataja, na by that time nilikuwa nimekuona ulikuwa una hang na brother fulani maeneo ya Kisanga pale, ana mjengo wake msikitini.
Yeah.
Ni nani yako yule?
Chidi Mafuta babangu mdogo ana mchango mkubwa sana sana kwenye sanaa yangu. Yeye pamoja na Nico Track. Mchango mkubwa. Malizia yangu mkubwa.
Mkubwa sana.
Yeah, mkubwa sana.
Chidi Mafuta mimi kwa upande wangu namfahamu, ni brother mmoja anapatikana Wazoili pale Kisanga msikitini, ni brother ambao mjengo wake uko mkono wa kulia pale.
Yeah.
DOCHI ni babake mkubwa kabisa, au sio?
Mdogo mdogo.
Babake mdogo alitoa mchango mkubwa kwa DOCHI na anaendelea kutoa mchango mkubwa sana kwa DOCHI katika kazi zake.
Yeah. Ana support kubwa sana. Popote ulipo Chidi Mafuta, Nico Track, mimi nawashukuru sana. Wao ndo walezi wangu kwenye sanaa. Yaani bila hawa watu wasingemtambua DOCHI. Pengine labda inawezekana.
Sawa sawa, tuliona mlifanya kichupa na Pablo.
Yeah.
Pablo ulimlipa shilingi ngapi kwenye ile chupa mzee?
Gharama ya Pablo bwana haikuwa kubwa sana, lakini siwezi kusema kiasi gani.
Kama milioni 50.
50 uongo bwana. Mimi mwenyewe nikamatia kwenye 10 hapo. Sema 50.
Wala DOCHI leo situkimbie, mimi na maswali mengi sana, naona umeshakaa attention kwa ajili ya kuondoka na kuomba leo tupige mastori DOCHI.
Nakusikiliza mkuu wangu.
Sawa sawa. DOCHI bana, tumeona kwenye lounge kubwa sana uko na mama sasa hivi uko na una hang. Vipi, ndo mke wetu yule mtarajiwa, una plani za ndoa au vipi?
Yeye mimi mke wangu, sema mke wangu anakuwa mke wangu, lakini yani si nikwambiaje, sitaki kuliweka swala open, lakini mimi na mtu na mke wangu. Mke na mke. Yeah.
Watanzania walikuwa wanataka kufahamu DOCHI kama DOCHI Flava, yani tukizungumzia flavor zako bado anaishi nazo. Je, lini wapokee kitu kipya kutoka kwa DOCHI?
Kusema nini kitu kipya lini watapokea uongo, lakini wao wakae tayari kwa sababu mwenyewe umeona umenikuta studio unafanya kazi. Yeah, ngoma ziko nyingi na albamu karibu tatu au mpaka 4. Haijafika time tu kuweza kusema lini naachia au lini siachii. Yeah.
DOCHI, nilikuwa ni kipindi cha nyuma nilikuwa uko karibu sana na Sheddy Clever.
Sheddy Clever damu yangu.
Ya nilikuwa nakuona uko karibu sana na Sheddy Clever. Kulikuwa na kitu gani wewe na Sheddy?
Sheddy Clever bana mshikaji wangu kitambo sana sana. Sheddy Clever ndugu yangu. Yaani ukizungumzia ujamaa ambako umepitiliza amekuwa ndugu yangu sasa Sheddy. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jana kwa nilikuwa naye, sasa hivi nitakuongea naye, nimpigia simu hajashika simu. Yaani kwa muda wote Kama wewe tu tunavyowasiliana.
Sawa sawa. Bwana Dochi leo hii ametuzungumzia kwamba Shedi ni mtu wake wa karibu sana as a brothers, ni wanapiga mastori, wana makazi mengi sana na Dochi. Dochi amesema na project nyingi sana ziko ndani. Kwa hiyo stay tuned kwa Dochi Flavor, anakuja kuwapa flavor zake zile zile. Dochi wa Tanzania bado anaendelea kukuhitaji mzee.
Yeah.
Na kazi zako mimi na imani zinaishi mpaka leo hii.
Na hichi ndo ninachoshukuru.
Sawa, Nico Track ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwako na mimi naifahamu roho ya Nico Track. Au ulikuwaje ulipata nguvu kubwa sana kwa Nico Track?
Kwa sababu Niko Track mimi mfahamu kupitia babangu mdogo Chidi Mafuta. Umeona bwana, ndo waliniintroduce kwa mara brother zangu, bwana mwanangu huyu nani Tiko anaitwa mwanangu anaitwa Dochi anafanya fanya sanaa. Kwanza pale Niko Track akanibeba kama mdogo wake, kama mshikaji wake, kama mtoto wa mshikaji wake. Ikawa hivyo naye akawa ndugu yangu na ndo mlezi wangu nakwambia kwenye industry. Mlezi wangu kwenye sanaa, yeye ndo kanipitisha chocho nyingi sana Track. Kwa hiyo mchango mkubwa, nikisema mchango mkubwa, mchango mkubwa sana. Namshukuru sana Track.
Ya Dochi, tukiachana na Nico Track, radio gani ambayo nyingine hapa Bongo ilikuwa nasukuma sana? Mimi nilikuwa nasikiliza Capital Radio, ama Boy Sharpshooter. Sasa hivi uko Radio 1 Sharpshooter na mambo mengine anaendelea kusupport na asikia magoma yako nini na Luka. Hebu tuambie, tukiachana na Radio 1, tukiachana na Capital Radio, radio gani ambayo ina support sana muziki wako hapa Bongo?
Radio zote zina support muziki wangu. Hamna, si bahati mbaya bwana, sikuwahi kubaguliwa au kusema radio fulani peleke ngoma yangu, radio fulani isipeleke. Radio zote zilikuwa zinapiga nyimbo yangu. Zilikuwa zinapiga ngoma zangu mpaka sasa hivi zinapiga. Na sijaipeleka tu kazi mpya, lakini nashukuru Mungu ananipokea vizuri.
Muziki una mchango gani katika maisha ya Dochi Flavor?
Na mchango mkubwa, umenitoa ghetto, umenitoa nyumbani mpaka ghetto kwangu. Kutoka kwa miguu mpaka naendesha vikorokoro vidogodogo.
Sawa sawa. Dochi anasema anamiliki kikolokolo kidogodogo ila ni gari aise. Mimi binafsi nampongeza sana Dochi, anajielewa nini anachokifanya katika mziki wake. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kumsupport na tuendelee kumfuatilia, tuendelee kumpa maoni mazuri ya kumshauri aendelee kufanya kazi nzuri sana. Dochi, kumekuwa na sakata la Clouds FM kuhusiana na Fiesta, si ndivyo eh? Fiesta imestop. Je, kwa upande wako limekuwa siri vipi Dochi?
Kuniasili kwa kweli haijaniasili. Sana sana ni challenge tu, watu wanaendelea kupata kazi kama huko hakuna tamasha kule na kuwepo, watu wanaendelea kupata ugali kila siku.
Sawa sawa. Wewe haukuwepo labda kwenye orodha ya wasanii watakao perform?
Sikuwepo.
Sawa sawa. Unaichukuliaje Wasafi Festival labda?
Nakwambia Wasafi Festival imefanya kitu kizuri kwa sababu mwanzo tamasha ilikuwa moja tu Fiesta, au sio?
Kweli.
Lakini sasa hivi matamasha yamekuwa yameongezeka, yamekuwa mengi. Ukimkosa mtu Fiesta unampata Wasafi Festival, ukimkosa Wasafi Festival unampata si mziki mnene. Imekuwa hivyo, kwa hiyo watu hawalali njaa.
Sawa sawa. Dochi anasema sasa hivi watu hawaradi njaa, matamasha yamekuwa mengi na pia anaendelea kuboresha mziki wetu wa Tanzania. Dochi, tukiachana na mazungumzo yote, kulikuwa na issue inaendelea kutrend sana about Amber Rutty. Wewe hiyo issue unaichukuliaje brother zangu?
Brother Maruti alikosea sana jamii. Alikosea lakini mwenyewe amegundua kwamba amefanya kosa, kwa hiyo ameomba radhi na sasa hivi ameokoka, si ndio? Ameokoka, mtu wa Yesu sasa hivi ni inavyosemekana. Kwa hiyo kama ametubu, amejua alichokifanya, basi tu Tanzania wamsamehe.
Na tukizungumzia labda kiuasilia, wewe ni msanii, yani pia yuko kwenye industry ya music. Je, unahisi amevunjia heshima gani labda tasnia ya music?
Tukisema sasa, sababu mimi nilikuwa simfahamu kama msanii, nimemfahamu kupitia matatizo ambayo alikuwa ameyazua. Hata BASATA walisema pia hawamtambui kutokana na hajajisajili vile vile. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa sijui hata nikwambiaje. Mimi nafikiri lilishaisha tu hilo, tufanye tu limeisha.
Sawa, leo hii kuna msanii yuko nje au yuko nyumbani underground anamfikiria Dochi atafanya naye kazi vipi, na wengine wanajua wasanii wakubwa kama wakina Dochi wanasumbua. Je, ulikuwa na mazungumzo gani Dochi juu ya ma underground ambao leo hii wako nyumbani?
Wasife moyo, angalia haso. Anza haso ndo na msingi. Usikae nyumbani tu unasubiri labda nini, usikae home, si unasubiri ndondokela zali na mtende, hangaika, komaa, kaza. Anytime kinatokea kinachotokea.
Ya, kwa mtu anayetaka kufanya kazi na wewe underground.
Inawezekana pia kutokana na kama nilivyokuambia, ukiwa na ngoma kali hamna mtu anakataa kufanya collab na wewe. Ngoma kali tu watu wanafanya collab.
Sawa, Dochi anasema mtu mwenye ngoma yoyote kali, underground star yoyote yule anaohisi ana ngoma kali, Dochi yuko poa, anaweza kufanya naye mkono na mkono ukawa mkono. Leo hii nimemtembelea ma studio hapo, anaendelea kufanya kazi zake na mtu mbaya mmoja tutaenda kuona naye. Ila Dochi tulikuwa tunataka tufunge interview kwa kitu kimoja ambacho tulikuwa tunataka tukizungumzie. Watanzania walikuwa wanataka uache na kitu au zawadi yoyote ambayo kutoka kwa Dochi. Juu mwaka unaenda mwisho sasa hivi wanataka uache na zawadi kutoka kwako.
Pia nilikuwa nawaza kabla mwaka hujaisha au mwaka mwanzoni mwa mwaka nifanye kitu, lakini mapema sana kuzungumzia. Mimi nafikiri kama nilivyokuambia mwanzo, Wakae tayari tu muda wote kinaweza kikeleweka.
Sawa sawa. Huyu alikuwa ni DOCHI Flava, alikuwa nami mtu mbaya kabisa wa kuitwa Teacher Makafamu wa fundi kutoka Kaskazini Mix, mwanaume kazini. Ni leo tena tulikuwa tunapiga mastori mengi na mwanaume kazini mwenzangu DOCHI Flava.
Yeah man.
Usikose kumcheki DOCHI Flava kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, anatumia DOCHI Flava, au sio?
Flavor. Yeah.
Pia Kaskazini Mix tunapatikana Kaskazini.